Vipi kaka?
Bwana poa kabisa, niambie.
Uko vizuri?
Namshukuru.
Hongera kwanza, umependeza kaka.
Asante sana bwana. Asante.
Bwana, tumeona kilichotokea leo kumbini. Unakutana na mpinzani wako wa tarehe 28 uso kwa uso. Lakini ghafla mizuka inapanda. Hii inaonyesha pambano litakuwa hatari hilo.
Ndio. Itakuwa shosho yani, naenda kwambia nani? Mako Linda Mako Stamina.
Vipi, ulikuwa unaonekana kama umepoa poa hivi mpaka alivyokuja Dulla kuamsha.
Yaani mimi nipo kawaida tu kwa sababu wewe mwenyewe katibua wadudu ndio akapanda. So unajua mimi unaponistua tu shosho.
Tarehe 28 sasa pambano hili hapa lipo kwenye kona, kama wiki mbili tu zimesalia. Wewe binafsi umejiandaje? Twaha ametamba sana hapa. I mean Dulla ametamba sana hapa.
Kawaida yake kuongea, sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimejiandaa vizuri na hata washabiki wangu wanakumbuka kwa mimi nishampiga Dulla. Lakini kutokana na uongozi wa mara kwanza ilikuwa nini, hamna kamishina kama yeye sasa hivi, wakabidi wambebe yule, ushaona, kwa sababu walikuwa mtu wao wakuja matokeo mfukoni. Ila kwa sasa hivi naona kamishina amebadilika, kuna watu ambao wapo ambao nahisi watu waweza kutenda mabaya, kwa hiyo naona watatenda haki kwa kila mtu, kwa sababu Dulla Mbabe ni Mtanzania na mimi Mtanzania, tunatafuta bingwa wa kweli. Kwa hiyo na imani watafanya haki.
Mipambano mitatu iliyomalizika umepoteza mapambano mawili. Pambano moja pekee umeweza kupata ushindi. Hii haikupi unyonge kuelekea katika pambano linalofuata?
Mimi hapa mimi Mungu akisema tuwashinda shosho, haina kwambia nani, ushindi daima mbele.
Anasema Twaha Kiduku kwamba Mwananyamala hawajawahi kushindwa mbele ya kambi nyingine yoyote kutoka eneo lolote Dar es Salaam. Vipi kwa hata nje ya Dar es Salaam pia? Vipi kwa upande wako?
Nani anasema hivyo? Nasikia kuelewa?
Anasema hivyo Dulla Mbabe.
Kusema hivyo kawaida, ushaona bwana, kwa sababu mwisho wa siku pale unajua apigani maneno, au sio? Anapigana mikono, si ndio? Kwa hiyo mwache aongee, ila siku ya Tanzania wakija kwa wingi watajua bingwa kweli ni nani.
Watu wa Morogoro na Watanzania wote sasa wategemee nini hiyo siku ya tarehe 28?
Bwana, mimi sitaki kuambia sana, lakini ushindi tunahitaji ushindi, na mwisho licha ya ushindi inahitaji kunyamazisha mdomo wa Dulla Mbabe. Yaani zengengengenga zake zile ziishe zote.
Kwa lazima nyamaza.
Shosho, lazima tumfundishe nidhamu iko vipi.
Wana mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umemsikia huyu ni Twaha Kiduku ambaye ametoka kuzungumza hapa. Yeye ameweza kutamba kwamba siku ya tarehe 28 Dulla Mbabe lazima akae. Lakini vile vile Dulla Mbabe naye tumeweza kumsikia hapo akitoa yake ya moyoni kuelekea katika pambano hilo. Ni moja kati ya pambano ambalo si la kukosa. Hapa Dulla Mbabe, hapa Twaha Kiduku. Tumeshuhudia kilichotokea ukumbini, namna wawili hawa walivyotunishiana vifua, walivyoonyeshana ubabe. Sasa nini kinaenda kutokea? Endelea kukaa na Global TV kwa sababu katika safari hii tutakuwa na mabondia wote wawili, tutawatembelea katika gym zao na kuweza kupata mengi zaidi kuhusiana na pambano hilo la tarehe 28. Endelea kukaa nasi Global TV.
Big Time Media inakuletea mpambano wa kimataifa wa masumbwi wa kugombania mkanda wa ubingwa wa dunia WBF kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwakinyo kutoka Tanzania amecheza jumla ya mapambano 18. Kati ya hayo ameshinda 16, kati ya hayo 11 ni knockout. Amepigwa mara mbili, kati ya hayo moja ni KO. Wakati Kayembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na rekodi ya mapambano 12, ameshinda 9, matatu yakiwa ni KO na hajawahi kabisa kupigwa, lakini ametoka sare mara tatu. Na huu ni mpambano wa kukata na shoka. Ndonga hizi si za kukosa kabisa. Usikose. Imedhaminiwa na Global TV Online.